Yuboxtv.
Nimeagizwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan baada ya kusikia kilio cha mawasiliano mabaya barabara hii ya kuanzia Suca mpaka Golani, ambayo mmeona nikipita hapa na msafara mkubwa wa magari, tulikuwa tuna survey barabara. Nimeenda mpaka kule Kinyerezi kwa Mheshimiwa Bona Karua na nimejiridhisha kwamba barabara hii kwa kweli nyinyi wananchi ni wavumilivu sana, naomba mjipigie makofi. Baada ya Mheshimiwa Profesa Mkumbo kupaza sauti, amekuwa akinisumbua sana kuhusu maendeleo ya jimbo la Ubungo. Yeye pamoja na Mheshimiwa Mtemvu wanashirikiana vizuri katika kuwakilisha kule bungeni. Wote wamekuwa wakishirikiana kwamba barabara hii ya kuanzia Suca mpaka kule Golani ambako nimeishia kwenye daraja pale, wamekuwa wakiomba kwa muda mrefu kwamba barabara hii hata nyinyi wananchi mnastahili barabara hii iwe ya lami. Na Mheshimiwa Rais amenielekeza kwamba nisitoke hapa bila kueleweka. Kero zenu tumezisikia, na Mheshimiwa Rais amenielekeza hataki kuona lami zinajengwa maeneo fulani fulani, sio Oysterbay, Mikocheni. Anasema hata wananchi wa huku mnastahili miundombinu mizuri. Kwa hiyo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na mimi nawaagiza TARURA, walivyosikia nakuja wakaja kwangua kwangua hapa ili nije niamini kwamba barabara ni nzuri. Nimeona wamekwangua kwangua. Walivyosikia nakuja na Profesa Mkumbo hapa mbunge wenu, wakaja kwangua kwangua, sijalizika na utengenezaji wa barabara hii. Kwa TARURA, regional manager uko wapi? Njoo hapa. Hapa kusurvey barabara kuanzia pale Suca mpaka pale Golani ambako tumegeuzia. Mnahitaji siku ngapi?
Tunahitaji siku 60.
Siku 60.
Ndio.
Yaani wananchi wanatabu hivi unasema siku 60. Hiyo raha unaipata wapi?
Ni masuala ya udongo. Ni masuala ya vipimo vya udongo ndio vitakavyochelewesha kidogo.
Vipimo vya udongo unahitaji siku ngapi?
Na ni siku 30.
Maabara inahitaji siku 30 kupima udongo.
Ndio mheshimiwa. Hiyo ndio changamoto zaidi.
Ndio changamoto zaidi.
Ndio.
Sasa mimi wakati unapeleka udongo maabara na mambo mengine yawe yanaendelea, nawapa siku 30.
Sawa.
Sawa? Msurvey barabara, na kwa vile bajeti ya TARURA mahitaji ni mengi, mkurugenzi, kaimu mkurugenzi yuko wapi? Njoo. Huyu ndiye kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo. Kwenye mapato ya ndani, manispaa ambazo zinakusanya au halmashauri ambazo zinakusanya bilioni 5 na kuendelea, kodi ambayo nyinyi wananchi ndio mnalipa, tumewaelekeza kwenye 60% ya mapato ya ndani, 10% mtengeneze barabara za mitaa. Sasa wewe mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo, kana regional manager, ndani ya siku 30 msurvey barabara ya kilomita 8. Nataka mletee BOQ ionyeshe TARURA utachangia kiasi gani, na wewe mkurugenzi wenye kukusanya mapato ambayo maelekezo na mwongozo unaonyesha 60% ya mapato ya ndani, utoe 10% kwa ajili ya kutengeneza barabara. Nataka kuona barabara hii ya Suca Golani na wewe unaweka kiasi gani mezani. Barabara hii kwa maelekezo niliyotoa hapa, baada ya siku 30 kusurvey na kuleta ripoti, iwe mvua iwe jua, serikali inayoongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tutaleta fedha ili itandikwe lami. Mama Samia oye! Kwa ninachowaomba ndugu wananchi, mtoe ushirikiano wakati wa survey. Kama kuna vimita ambavyo vinatakiwa uachie maendeleo yaende, toa ushirikiano. Tunataka muwe na mawasiliano mazuri ya barabara.
Yuboxtv.